Baada ya yale majeraha alopata mechi ya Kagera, kipindi ambacho Simba tunakabidhiwa kombe, baada ya kupelekwa South Africa kutibiwa, hakurudi tena kwenye mpira ushindani.
Ndio.
So tukaenda Meja.
Mechi sio moja.
Baba. Walitupa mechi ngumu zaidi ya KMC.
Zaidi ya KMC.
Na goli lile ajifikirie. Mzize angefanywa lile tukio kama alilofanywa yule mchezaji wa Mbeya City, ndio limemweka wiki 10. Mechi ilikuwa inalawama mno.
Kuisha.
Unawagusa marefa, sijui unanielewa.
Unawagusa wachezaji.
Unawagusa wachezaji. Lakini leo hii unavyoenda kumdhihaki Mzize, si ndio?
Ndio, ndio.
Chagamba unafanya kosa kwa sababu kesho na kesho kutwa, kumbuka Chagamba, maisha ni duara.
Aje mgeuka ili wajue kwamba hii haijaprintiwa Tanzania. Wanatakiwa wajue kwamba hii haikuprintiwa Tanzania.
Umo umo. Kwa sababu kama unakumbuka msimu ulioisha Gado aliuliziwa na wakubwa wote hawa.
Soko hili.
Lakini dau lake ndo lilikuwa hata mchezo wa JKT. Chagamba frame yetu tungejua wapi na kutu.
Na hata kocha.
Kwa sababu sasa hivi mara moja ukiongea kuna watu wanakuona mara moja muongo. Mimi nimeona kuna baadhi mona ya wasemaji, mashabiki walikuwa wanamuombea mabaya Mohamed Bajaber, tena kwenye kumdhihaki kabisa. Haya leo lipo kwenu. Kwa Mpanzu tukitaka tumrudishe kwenye ubora wake, apewe ile mipira kwenye safari yake, mapumziko yaliokuwa ya kutosha.
Wale wa katikati. Ya kutosha.
Hawa ambao wanaokaa benchi ukimpa mtu nafasi unajuta kwa nini mtu fulani alikosekana. Juzi tumeona Chani, takriban wachezaji 6 kikosi cha kwanza cha Angola wanacheza Petro, wanacheza Jean Charles Ahoua goli la penati. Mechi ilikuwa ngumu kichizi, watu tunapishana.
Dakika za jioni kabisa, jioni.
Mimi Mzize namuombea dua la kheri, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, hapone haraka, mona na anapopona arudi kwenye kiwango chake, kwa sababu nilivyosikiliza ile story ya Mbonde, nilitoka machozi.
Ile inaumiza ile. Karibu sana Touchline, mahali pekee ambako mimi pamoja na Che Guevara Umoja wa Mataifa, Miraji mara moja, X Factor Finest Online, tunakupa vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka, na kimoja baada ya kingine tutazungumza kulingana na kile ambacho tunakiona sisi, huku tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, lakini bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MJN, na bima kwa ajili ya biashara yako pia utaipata MJN, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1. Lakini iko mbinu nyepesi zaidi ya kukata bima kutoka MJN pasipo kunyanyuka hapo ulipo wewe. Unaskani QR code hii hapa, afu inakuletea orodha ya bima zote ambazo nimekutajia na hata zile ambazo nimezisahau, alafu wewe utakata bima ukiwa umekaa hapo hapo bila kunyanyuka na wala hautakata interview yako. Niko na Miraji mara moja, lakini ukumbuke kitu kingine kwamba huwa tunawezeshwa na wababe wa kukupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu. Kauga Kanzu Classic ambao wao wanakupa muonekano wa Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi wa kiume. Makao yao makuu yakipatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Che Guevara Miraji mara moja, X Factor Finest Online.
Awe
Kwema?
kama kana makochali kama kawa leko toyo toyo.
Shwari kabisa. Miraji, kuna mechi ambazo ziliahirishwa hapa ambazo mlitakiwa mcheze za ligi kuu.
Ndio, ndio, ndio.
Ilikuwepo mechi dhidi ya TRA ambao zamani walikuwa wakiitwa Tabora United, lakini ilikuwepo mechi ya Azam.
Na Azam alafu na JKT.
Lakini hizi afu JKT hizi mbili zikawa zimewekwa pembeni kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vimetokea hapo kati.
Yeah.
Lakini JKT imesimama iko pale weekend hii unakwenda kumenyana na JKT.
Ndio. Yeah.
Kipi ambacho kwenye kumbukumbu yako huwa kinakuja ukisikia Simba anakutana na JKT, haijalishi ni nyumbani ama ugenini, kabla hatujaenda kuzungumzia mchezo wenyewe?
Chagamba. Unajua JKT ni timu ambayo imekaa pamoja muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata wakiuza baadhi ya wachezaji ni ngumu sana kujua mona mapengo yao ya wale wachezaji walioondoka.
Kuona mapengo yako wapi?
Kwa sababu gani? Yaani timu yao wanakaa muda mrefu sana pamoja. Benchi la ufundi lipo pamoja, viongozi wapo pamoja.
Wako pamoja.
Kwa hiyo swala la kutoka kuingia, hayo ni maisha ya mpira.
Ndio.
Lakini ubora wao wanaotegemea wao, yani ile falsafa yao ya muda mrefu, kila mmoja anaifahamu, yule anaopata nafasi hata yule asiyopata nafasi.
Kila mmoja anaifahamu. Ndio.
Tumeona mwaka jana mchezo wa kwanza tumecheza KMC, sisi ndio tulikopo wenyeji.
Ndio.
Jean Charles Ahoua goli la penati. Mechi ilikuwa ngumu kichizi, watu tunapishana.
Dakika za jioni kabisa, jioni.
Na nakumbuka Miraji, hiyo ndio mechi ambayo ulikuwa unaisifia sana kwamba ilikuwa mechi yako bora.
Ya oya we. Hey. Lile game mimi silisahau Chagamba.
Tena nakumbuka ulisema kwamba kwa sababu JKT walikupa upinzani mkubwa pasipo hata kucheza hata rafu au faulo za ajabu ajabu.
Yani walikuwa wanapambana. Umeona, wanapambana kwa dakika, kwa kupambania pointi 3, wanapambana kupambania pointi 1. Sijui unanielewa? Kwa hiyo waliacha ule ushamba ambao mimi nilitegemea katika kutupunguza sisi makali, wanaweza wakaingia na mfumo wa kutuchezea sana rafu. Lakini mimi naitaga ule ushamba, waliacha ule ushamba.
Wagonge gonge.
Umeona, kama tunafanya matumizi ya nguvu yale yakuwa salama.
Ndio.
Umeona, kama tunafanya matumizi ya akili yale yaliyokuwa salama. Umeona, ndio maana ile mechi Chagamba ukija kuangalia ndani ya dakika 90, umeona jasho lilimwagika kweli.
Sio kwa JKT, sio kwa Simba.
Yani kama unacheza basketball kila mtu anakimbia. Kila mtu kama basket hamna mtu ambaye anayesimama.
Kama wacheza basi. Wote mnaenda, wote mnarudi.
Wote mnakimbia. Ndio ile mechi ya JKT tulocheza KMC hapa sisi tukiwa wenyeji, tunamfunga goli 1.
Ilikuwa na lawama sana baada ya kuisha.
Jean Charles hapa. Mechi ilikuwa inalawama mno. Unawagusa marefa, sijui unanielewa.
Unawagusa wachezaji
Unawagusa wachezaji, unagusa benchi la ufundi, kwa sababu kila muda unatetemeka.
mpaka viongozi.
Dakika 90 zilipoisha ndo
Na yani wakati Janchaze huwa anachukua mpira anaenda kuweka pale.
wakasema sawa, mtakuja Meja.
Kupo tu mtakuja, mechi sio moja.
Sio tukaenda Meja. Baba, walitupa mechi ngumu zaidi ya KMC.
Zaidi ya KMC.
Na goli lile lile moja, goli anafunga Fabrice Ngoma kama unakumbuka. Baada ya Fabrice Ngoma kufunga goli baba, hey, kama tulichochea kuni. We baba, waliwaka.
Watu wanafanya hivi sasa.
Alafu kama unakumbuka Chagamba, ile mechi sisi tulikuwa chini sana.
Ndio.
Tulikuwa chini sana, yani baada ya lile goli.
Afu kipindi hicho ndo Simba inamtegemea Mpanzu kwa asilimia kubwa.
Oya, mechi tulikuwa chini, tuna mashindano ya shirikisho, kikosi chetu yani kina upana wa jina mona, lakini sio uhalisia. Chagamba, wachezaji kipindi kile tayari unaona kabisa mona wanahitaji mapumziko yaliyokuwa ya kutosha.
Ya kutosha.
Hawa ambao wanaokaa benchi, ukimpa mtu nafasi unajuta kwa nini mtu fulani alikosekana. Kwa hiyo Chagamba, ile mechi ya pili ilikuwa ngumu mno kwa sababu sisi tulikuwa chini, alafu JKT walikuwa juu sana, tofauti na mchezo wa kwanza. Mchezo wa kwanza JKT walikuwa juu na sisi tulikuwa juu, ndio maana watu walikuwa nakimbia kama basket. Lakini mchezo wa pili Chagamba, sisi tulikuwa tupo chini sana, ilikuja tu kadari ya Mungu ile, chukueni tu pointi 3 tu.
Akasema chukueni.
Kwa hiyo Chagamba, tunakwenda tena Meja, tunakwenda tena Meja.
Kukutana tena na hao hao JKT
Nakumbuka kabisa JKT wameanza ligi vizuri.
sana vizuri. Na pale nyumbani kwao pale.
Wameanza ligi vizuri sana.
Na pale nyumbani kwao.
Na nyumbani wanayo matokeo ya suluhu na Azam, si ndio? Lakini wanapocheza na Azam, wanapocheza na Simba, wanapocheza na Yanga, tofauti wanapocheza na Pamba, tofauti wanapocheza na Mtibwa.
Ndio, ndio.
Umeona, hizi ni big mechi. Hata maandalizi yao yanakuwa tofauti, yanakuwa makubwa.
Tena kwa tofauti.
Kwa sababu hata ukiangalia hawa kina Wilson Nangu, kina Yakubu, mechi ambazo walizopenya ndio hizi hizi kubwa.
Ni kweli wapo timu kubwa.
Sasa hivi wapo wapi? Wapo timu kubwa. Kwa hiyo hata wachezaji wengine
Wanajua hapa hapa sokoni.
wakina Gado nao wanataka kupita humo humo. Kwa sababu kama unakumbuka msimu ulioisha Gado aliuliziwa na wakubwa wote hawa, lakini dau lake ndo lilikuwa kubwa.
Soko hili.
Gado akashindwa kuondoka pale. Sasa Gado anataka kwenda kuonesha. Mbona msimu ulioisha nilikuwa na 60%, sasa hivi nina 90.
Mnanitaka mnitaka.
Mnasemaje? Na dirisha dogo linakaribia hilo.
Na unacheza kote sasa hivi.
Mnasemaje? Mnasemaje? Kwa hiyo Chagamba, maandalizi ya wanapocheza na Azam, wanapocheza na Simba, wanapocheza na Yanga, tofauti wanapocheza na Pamba na Kagera. Hiyo ni tofauti.
Ndio.
Afu kumbuka msimu umeuanza vizuri.
Ndio.
Chagamba tuna mchezo mgumu sana Jumamosi. Na sisi tunahitaji michezo kama hii ili booster yetu iwake.
Ndio.
Kwa sababu ukija kuangalia mchezo wa kwanza mona wa mashindano ya Champions League tuna mchezo mgumu.
Ndio.
Tunaenda kukutana nayo timu kama hiyo timu kipindi ambacho tunacheza nayo kipindi cha wazee wetu. Lakini hapa kati hatukucheza na Petro wala tusongopeane, labda kipindi cha wazee wetu.
Ndio, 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 ndio. Wazee wetu enzi hizo.
Lakini namba za Petro zinajionesha na kwenye mashindano ya kimataifa unaona juzi tumeona Chani takriban wachezaji 6 kikosi cha kwanza cha Angola wanacheza Petro.
Unaona ukubwa wake.
Wanacheza Petro.
Petro
Sasa wachezaji mpaka wanaitwa national team. Umeona Chagamba? Maana yake wana kitu kikubwa sana. Tunaenda kukutana na timu ambayo inafanya vizuri na ina namba kubwa sana kwenye group stage. Kwa hiyo tunahitaji michezo kama hii ya JKT.
ya JKT kujiandaa.
Umeona kujiandaa. Umeona tufanye vizuri kuongeza morali, kwa sababu timu inapocheza vizuri, umeona, na inapopata pointi 3 inaongeza morali kwa mchezo unaokuja.
Ndio.
Kama watu walikuwa na suasua, mchezo ujao wanajua tulikosekana sisi tu wachezaji wa 12.
Ndio.
Umeona, lakini wachezaji wetu hawajatudondosha. Kwa hiyo na sisi subiri tukaongezeke, tusiwadondoshe. Kwa hiyo Chagamba tunahitaji michezo kama hii. Umeona, tumeikosa michezo miwili ambayo ingetutengenezea kitu kikubwa sana kwenda kwenye mchezo wetu wa Champions League. Tungepata mchezo wa TRA, tungepata mchezo wa Azam, tungepata mchezo wa JKT.
Azam
Chagamba frame yetu tungejua wapi na kutu. Kwa sababu sasa hivi mara moja ukiongea kuna watu wanakuona mara moja muongo.
na hata kocha ndio wanakuona muongo.
Umeona? Muongo. Umeona? Mbona ulilisifia pira tatu? Kuna kipindi lazima uwe mshabiki. Umeona? Kuna kipindi lazima usimame kwenye hamasa. Lakini ukweli ushaongea.
Ushauongea.
Sasa tunakwenda sasa kwenye hamasa. Utakataa kufanya hamasa?
Uweze ukakataa timu si yako.
Timu si yako. Twende kwenye hamasa.
Si jukumu lako.
Ndio mchezo wa mpira. Kwa hiyo kama tulikwenda na pira tatu, tunasimama kuna kipindi kishabiki, tunasimama kuna kipindi umeona kimpira zaidi. Kwa hiyo kimpira zaidi tunahitaji michezo tuipate kwa wingi sana Chagamba, kwa sababu timu zetu kipindi ambacho zinaanza kucheza tunaona zipo chini. Haya ndo zimekosa mechi za kucheza hapa kati. Inakuwaje?
Lakini Miraji tarehe 8 mpaka 23.
Inakuwaje Chagamba?
Mbali.
Inakuwaje hapo Chagamba? Chagamba, mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba.
At least hata 15 mtu angepata mchezo.
Chagamba, Chagamba, uzoefu tuliokuwa nao kwenye mashindano ya kimataifa, tunatakiwa ule uzoefu tuusahau. Tunatakiwa ule uzoefu tuusahau.
Ndio. Musahau
Tunatakiwa tujipange mno. Na habari za Yanga kaenda wapi, kaenda wapi, katukimbia sisi, tunajisahau kufanya maandalizi yetu. Habari za Yanga tunatakiwa tuziache. Uhalisia Yanga hajatukimbia sisi. Umeona? Hajatukimbia sisi.
ninyi.
Yanga kahitaji utulivu. Tungekuwa tofauti, mimi ningeamini Yanga katukimbia. Kwa hiyo Chagamba, sisi wachezaji wa 12 tunao nafasi kuiandaa timu yetu, umeona, kwenda kwenye ule ubora wetu, kwenda kwenye namba yetu.
Kwa Miraji ndio msahau ule
Lakini kama tutaenda na namba mdomoni, kama tutaenda na namba kwenye mazoea, Chagamba, kwenye lile kundi tunaweza tukashika nafasi ya tatu.
mazoea ya tatu.
Tunaweza tukashika nafasi ya tatu.
Ya tatu. Tena kama udogo janja.
Lakini kama tutafanya maandalizi ya kweli, Chagamba, tunaweza tukapita kwenye njia yetu ile ile, umeona, ya misimu iliyopita. Lakini tunatakiwa tujue hii njia sisi hatujai kupita.
Miraji
Umeona, lakini tukifika ndio tukumbuke sisi tulifanya nini, tulipita. Lakini kabla tujafika, umeona, tukitafsiri kama tumefika, hatupiti njia.
Miraji Simba dhidi ya JKT kiuchezaji uwanjani. Huo ugumu wake unasababishwa na nini kiuchezaji uwanjani?
Cha kwanza JKT wapo kitimu. Umeona, alafu JKT wanaijua sana Simba kuliko sisi Simba tunavyojua JKT.
Ndio.
Hata kama JKT tunaiona na wapo kitambo. Lakini Chagamba, tambua kitu kimoja. Sisi kila msimu tunabadilisha wachezaji tofauti na JKT. Sijui unanielewa? Tofauti na JKT.
Na JKT.
Sasa sisi tunavyobadilisha wachezaji, JKT ndio wanatufuatilia zaidi. Sijui unanielewa? Wao JKT umeona wanavyokaa kitimu.
Ndio.
Umeona wanajua kabisa Simba iliyopita tuliocheza nayo kwa staili hii, sio Simba hii tutocheza nayo kistaili hii.
Sawa sawa.
Tunatakiwa tubadilike hata kama sisi tupo kitimu. Kwa hiyo wale wanabadilika kutokana sisi wanavyotujua. Umeona? Na sisi tunashindwa kubadilika kwa sababu hatuwafahamu, tunawachukulia JKT ni wale wale.
Kwa sababu hamuwafahamu.
Timu si ile ile, itacheza staili ile ile. Kumbe wale wamebadilisha kutokana na sisi kubadilisha benchi la ufundi na wachezaji na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Wao wanabadilika, wanatujua zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ugumu kwetu sisi unaokuja kwa JKT, wao kutufahamu sisi zaidi kuliko sisi kuwafahamu wale. Na kumbuka Chagamba kitu kimoja, JKT wanapocheza na Simba wanajua hatari ya Simba inaanzia wapi. Hatari ya Simba inaanzia sana kati. Yusuf Kagoma akiwa kwenye form, umeona?
Katikati.
Haya, Kamara kama akianza akiwa kwenye form, umeona? Au Kante akianza akiwa kwenye form, au Mzamiru akianza akiwa kwenye form. Hawa watu wakati wakiwa kwenye form, Mpanzu utamuona kwenye ubora wake.
Maanake atakimbia. Kibu atakuwepo kwenye ubora wake, atakimbia.
Atakimbia naye.
Jean Charles Ahoua atakuwepo kwenye ubora wake, atakimbia. Budu atakuwa kwenye ubora wake, atakimbia. Selemani Mwalimu au Dese, umeona, au Soa atakuwa kwenye ubora wake, watakimbia. Kwa hiyo hilo jambo wanalielewa. Cha kwanza, twende tukaue kwanza injini ya timu. Ndo anaenda kuua, maana yake Mpanzu arudi chini akaisaidia injini ya timu.
Akatafute mwenyewe.
Hiyo ndo furaha yao. Maana yake wanatuvuruga. Umeona? Kwa hiyo wanajua kabisa kabla hujamkamata Mpanzu, kakamate Kagoma, kakamate na wajuu wake. Umeona? Kaue kwanza wale watu wawili. Ukishaua wale watu wawili, basi huku rahisi. Mpanzu haji mara kwa mara. Maana yake zile huduma zake apati za kutosha.
Itabidi akatafute mwenyewe ili aje.
Umeona? Atabidi akatafute mwenyewe. Na safari ya kuanza chini kwenda juu sasa hivi Mpanzu ndo safari inamshinda hiyo.
Ni ndefu. Yaani asukume kutoka huku akafike mpaka eneo la juu.
Kila kilazimisha chuma kila kilazimisha haitaki. Kwa hiyo Mpanzu tukitaka tumrudishe kwenye ubora wake, apewe ile mipira kwenye safari yake.
Wale wa katikati
Manake katikati wawe kwenye ya umeona, kama Kante ataanza au kwenye ubora kujua kabisa Mpanzu anahitaji mpira wa aina gani.
punguzie eneo.
Kagoma ajue Mpanzu anahitaji mpira wa aina gani. Sijui unanielewa Chagamba. Kibu, umeona, ajue kabisa, umeona Kagoma ataweka wapi, Kante ataweka wapi. Kwa hiyo JKT wanajua kabisa ubora wa Simba unaanza kwenye injini. Umeona, twende tukauwe injini, hawa pembeni hawa hawezi kupata huduma zilokuwa sahihi.
Lakini Miraji alisikika Ally Kamwe akisema kwamba Clement Mzize, mchezaji ambaye tulikuwa tunatamani kumuona kwa sababu tukashaona eneo la Young Africa limekuwa na ugumu sana pale mbele.
Ndio. Ndio.
Tukasema labda kama yule akipona anaweza akaokoa jambo. Miraji ni wiki 8 mpaka 10 na anategemea kufanyiwa upasuaji.
Ndio.
Baada ya upasuaji na kwa kupona kwake kunaweza kuchukua wiki 8 mpaka 10. Umelipokeaje? Maana limegusa watu.
Unajua Chagamba, kuna utani, umeona, ndio maisha ya mpira. Lakini kuna kipindi utani unauweka pembeni, tunakuja kwenye uhalisia wa kimaisha.
Uhalisia.
Mzize kazi yake ni mpira.
Ni kweli.
Mpira unahitaji utimamu wa kila kitu kilichokuwa kwenye mwili wako.
Mwili.
Mzize kazi yake ni mpira.
Ni kweli.
Mpira unahitaji utimamu wa kila kitu kilichokuwa kwenye mwili wako.
Mwili, afya, akili.
Ehe, sijui unanielewa. Sasa ana injury, umeona, maanake ana tatizo, na hilo tatizo kwa soka la sasa ni la muda mrefu. Na hata akipona hujui kama atarudi.
Mapema kwenye kiwango chake.
Mimi nilimsikia Salim Bonde juzi kati walivyokuja kucheza na Yanga. Kuna channel moja alifanya nayo interview.
Ndio.
Anakwambia baada ya yale majeraha alopata mechi ya Kagera, kipindi ambacho Simba tunakabidhiwa kombe, baada ya kupelekwa South Africa kutibiwa, hakurudi tena kwenye mpira ushindani.
Ndio.
Yaani alipona lakini hakurudi tena. Kila akifanya chuma haitaki.
Unaanza kujitafuta tena.
Kila akifanya chuma haitaki. Akabidi astaafu. Umeona? Kwa hiyo kuna kipindi tunaombeana dua, hata mtu akipona arudi kwenye ubora wake.
Na ndio maana
Kwa hiyo huu utani usiingie kwenye kuombeana mabaya. Mimi nimeona kuna baadhi, umeona, ya wasemaji, mashabiki walikuwa wanamuombea mabaya Mohamed Bajaber, tena kwenye kumdhihaki kabisa. Haya, leo lipo kwenu. Haya, mnasemaje?
Yaani kwamba watu wao
Na sisi tudhihaki, lakini utapodhihaki mara moja, kesho na kesho kutwa utakutana naye Mzize nje ya mpira.
Sawa sawa.
Utahitaji msaada wake, atakukumbusha mara moja, ulikuwa unaniombea mabaya, leo unahitaji msaada kutoka kwangu.
Wewe ulikuwa unaniombea mabaya tena kwenye afya yangu.
Kwa hiyo sio kitu kizuri. Utani uwepo, lakini tusiingiliane kwenye maisha wala tusiingiliane kwenye maumivu, sio kitu kizuri. Umeona? Watu walikuwa na mdhihaki Mohamed Bajaber. Mara sijui hivi, sio kitu kizuri. Ni kumwombea dua arudi, tumuone. Yes, bora tumuombee dua arudi apone, tumuone.
Tunahitaji upinzani pia.
Alafu tuone kama yeye ataleta matokeo, atabadilisha matokeo ya dabi. Watu wanakuelewa. Lakini leo hii unavyoenda kumdhihaki Mzize, si ndio?
Ndio, ndio.
Chagamba unafanya kosa, kwa sababu kesho na kesho kutwa, kumbuka Chagamba, maisha ni duara.
Kuna maisha ukiachana na huu mpira.
Maisha ni duara. Yaani utazunguruka, utakuja kuanza pale pale ulipoanzia. Umeona? Utazunguruka, kuna kipindi utamuhitaji Mzize. Na kumbuka kabisa hii ni mitandao.
Kweli.
Umeona, usizani hawasikilizi.
Wanaokuona huwajui.
Wanasikiliza na wanatufahamu.
Ni kweli.
Sijui unanielewa? Kesho na kesho kutwa unakutana naye, alafu unataka vile vile msaada wake. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi Mzize namuombea dua la kheri, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, hapone haraka, umeona, na anapopona arudi kwenye kiwango chake, kwa sababu nilivyosikiliza ile story ya Mbonde, Nilitoka machozi sana, yani iliniumiza sana kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anaitwa mpaka national team, kafanya vizuri sana Mtibwa.
Ile inaumiza ile. Mtu kama mpaka kustaafu.
Lakini mwanangu kaja kupoteza mwanangu kiwango chake alivyokuwa unyamani.
Lakini Miraji hapa
Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni kumwombea dua, hapone haraka, na akipona harudi kwenye ubora wake wa haraka, kwa sababu baada ya mpira kuna maisha Chagamba, na sisi ni marafiki, ni ndugu. Sijui unanielewa. Ya kesho na kesho kutwa Mona utamhitaji Mzize, kesho na kesho kutwa Mzize atamhitaji mara moja.
Ndio.
Mimi jambo langu bila mara moja haliwezi kwenda, lakini akija kuangalia mara moja anamkanyagia, ya mimi nitamkanyagia Mzize kwenye kiwango chake cha dakika 90.
Sawa sawa. Ndio wewe unamzungumzia. Kwenye kazi yake, majukumu yake.
Nitamkanyagia Mzize anapoidharau kazi yake, anapokesha kitambaa cheupe. Lakini inapokuja shida ya maradhi, mimi siwezi kumdhihaki Mzize.
Lakini Miraji, mi baada ya jana wakati Ally Kamwe anazungumza, kuna kitu nilirudi nyuma nikakumbuka kuna kipindi ambacho ulikuwa unapiga kelele sana kwenye wachezaji ambao wanaweza kumchezea mwenzake faulo ya makusudi.
Ushamba.
Ndio nikasema haya ndo
Chagamba, unajua Chagamba, kuna watu wanaweza kwa kutafsiri mara moja. Kwa nini wewe ulipaniki mbona mchezaji fulani kufungiwa michezo fulani? Kuepuka mambo kama haya.
Kama haya, kwa sababu wiki 10 mchezaji kama Mzize
Wewe jifikirie haya, jifikirie. Mzize angefanywa lile tukio kama alilofanywa yule mchezaji wa Mbeya City, ndio limemweka wiki 10. Haya, yule mchezaji wa Mbeya City sasa hivi mashabiki wa Yanga wanamwangalia au wanamsema kwenye kiasi gani?
ingekuwaje? Na kwa timu kama ile
Kwa hiyo kipindi ambacho sisi tunaposema ni sawa kufanywa hivi, Chagamba, tunajua baada ya mpira kuna maisha.
vile vitendo vikomeshwe.
Mtu utamweka chini, mtu utamweka mchini.
Huyo afya yake ni muhimu.
Mzize alipata madili mangapi hapa kwenda nje?
Mengine
Alitarajia mwaka huu hawake ili dau liongezeke, akiondoka liwe zaidi ya lile.
ili kama liongezeke,
Sasa hivi ipo chini, na hata akipona hatujui kama atarudi kwenye ubora wake.
lakini sasa mwisho wa siku kama atarudi haraka au itakuwaje?
Kwa hiyo kuna kipindi sisi Chagamba tunaongea kwa hasira kuhusu hivi vitendo vya kishamba, kwa sababu mambo kama haya, ile ni kazi yake.
Wiki 10 kwa mchezaji nyingi Miraji.
Yeah, ile ni kazi yake. Tunatakiwa Mzize tumuoneshe vidole Mzize anavyoidharau kazi yake, aiheshimu kazi yake na miko ya kazi yake anayejua.
Je, Miraji anajua
Hapo Mzize mimi nitampasua. Umeona? Lakini linapokuja swala la mitihani, Chagamba, mimi nipo kwenye upande wa Mzize.
Miraji faulo kama zile kama umemwangalia vizuri ya Okwasi, mchezaji ambaye alituonyesha vitu vingi sana.
We acha Chagamba wewe, Chagamba wewe acha. Yaani ya Ukwasi ndio inanikumbusha story ya Leonardo Dilima. Umeona? Thiago Silva, mchezaji anakaa miaka 3, anakaa miaka 2 hajagusa mpira. Hatujui atavyorudi itakuwaje.
Lakini kuna wakati ukizipigia
Umeona? Mwangalia Ubini Klamu. Kaumia kakata takriban miezi 9, lakini hata huko alipo hayupo kwenye kiwango bora.
mpaka
Hata huko alikuwa huko anacheza sasa hivi hayupo kwenye kiwango bora. Ndio vitu ambavyo tunavyoviongea sisi hivi. Kwa hiyo sisi tunaposema mchezaji fulani analeta ushamba na hiyo michezo aliyofungiwa ni sawa, tunatakiwa tueleweke.
ieleweke, sio mtu aseme kwamba unaleta utimu.
Umeona, hatuongei vile kwa sababu eti ya chuki, eti sijui kwa sababu gani. Utapomweka chini mwenzako, ushanelewa.
Ile ni afya ujue.
Kumbuka kabisa ile ni afya, ni kazi yake.
Hakuna kazi atakayoifanya kama afya haiko sawa, hata kama sio mpira.
Umeona? Yeah, twende tukajifunze kwa Mbonde. Twende tukajifunze kwa Mbonde. Ile ya Kagera wala Mbonde ya kuchezewa rafu. Kaumia tu yeye mwenyewe. Lakini anakwambia alipelekwa mpaka South Africa kutibiwa. Lakini alivyopona, alivyorudi, hakurudi kwenye ubora wake. Haya, Mbonde angekanyagwa pale. Sasa hivi anaonyeshwa kidole nani?
Aliyemkanyaga.
Kwa hiyo kuna kipindi jamani, ushamba uachwe. Na sisi tunaposema bwana 1 2 3 sio kama tuna chuki.
Ni kweli kile kitendo hata akifanyiwa mchezaji Miraji, kile kitendo hata akifanyiwa mchezaji wa timu yako utaumia.
Umeona, tunaangalia baada ya mpira. Tunaangalia baada ya mpira.
Kuna nini?
Kuna maisha. Lakini wachezaji ambao wasioiheshimu kazi yao, mimi sikufichi Chagamba, mimi watanichukia kweli.
Mimi nilikuwa na Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Tumemaliza kwenye kile ambacho tulikuwa tumekiandaa kwa leo hii, lakini nikumbushe ya kwamba weekend hii zipo mechi ambazo zitakuwa zikichezwa kwenye NBC Premier League, lakini baada ya hapo huko muda mrefu sana wa wachezaji hao kuwaona tena uwanjani mpaka pale ambapo itafika 22, 23, lakini huko muda mrefu sana kuwaona wengine ambao hawashiriki michuano ya kimataifa. Tutachukua muda kidogo kuwaona, lakini nikwambia kwamba tulikuwa tukiwezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MGen Insurance, ambao wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo Bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari pamoja na pikipiki pamoja na bajaji. Lakini vile vile sawa kwamba iko bima kwa ajili ya biashara yako, bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi inapatikana pia MGen. Lakini usahau bima kwa ajili ya majanga kama wizi, moto pamoja na ajali inapatikana MGen, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia QR code hii unaweza ukaskana na kukata bima yako wakati mimi na Miraji hata hatujatoka hapa tulipo. Hautakiwi hata kunyanyuka hapo ambapo wewe ulipo. Unachotakiwa kufanya, mulika hii QR code unayoiona hapa, afu moja kwa moja itakupeleka kwenye orodha ya bima zote nilizokutajia na hata zile ambazo nimezisahau, na maelezo yake utakuta hapo. Nambari ya mawasiliano ya kuwasiliana na MGen ni hii hapa, na ukihitaji kupata muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, wao ni Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa vyote hivyo kwa wakati mmoja. Wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Miraji, unamalizia na nani?
Bwana unasalimiwa. Mikidadi anakusalimia sana.
Kidadi kanikumbuka.
Na anatoa pole. Anatoa pole kwa familia Finest na kwa Watanzania wote kwa mitihani hapa iliyotokea kati. Na salamu nyingi sana zinatoka Msumbiji kwa Majaliwa ndani ya Pemba. Anasema msalimie Chagamba, poleni sana. Muona kwa mitihani iliyotokea kati. Na salamu nyingi sana zinatoka kwa timu ya polisi Kenya. Muona wanatoa pole sana kwa familia Finest na wanatoa pole sana kwa Tanzania. Salamu nyingi sana kutoka USA kwa Manu Kiungo Japani. Anasema mara moja msalimie Chagamba na mpe pole na pole vile vile kwa taifa letu. Kwa hiyo bwana Chagamba, salamu zipo nyingi sana. Chuga huko kwa Joyce Lastia anatoa salamu, muona Chalinze, muona kwa mwanetu Ulasa anatoa salamu. Kwa hiyo salamu zipo nyingi sana Chagamba. Nyingi nyingi mno na nyingi sana za pole.
Bwana Miraji, mgeuka ili wajue kwamba hii haijaprintiwa Tanzania. Wanatakiwa wajue kwamba hii haikuprintiwa Tanzania, hii imeprintiwa kwao wenyewe. Wao wenyewe ndio wameprinti. Lakini ipo
Yaani wewe unamwona Joshua Onyango ndani ya polisi, uzi anaofaa na ale maandishi.
Ndio unaovaa wewe. Yaani sio kwamba hii sio kopi.
Umeona uzi sawa? Umeona? Na ile mashine ile print ndio imeprint.
Na ilivyoprintiwa. Kitu sichokijua ndio hicho. Miraji amependeza kwenye blue bwana.
Mimi sio blue, mimi jezi yoyote kali. Mimi inanikaa. Yaani ukiona jezi lako sio kali, kwenye mwili wangu mimi haikai.
Mimi naomba nipeleke ujumbe kwa polisi Kenya. Miraji anapata maswali mengi sana, mimi naulizwa sana, hizi jezi zinapatikana wapi kwa Tanzania? Watupe jibu,
Nataka niwe agent wa polisi.
wafanye hivyo.
Nitafanya mawasiliano nao.
Limekwisha, limekwisha. Shukrani sana kwa kufuatilia.